Mtazamaji, leo naenda kujifunza jinsi ya kutumia program moja inaitwa Google Translate. Ni program inayofanya kazi kama translator, yaani ya kuleta maana ya neno kutoka lugha moja kwenda lugha nyingine. Basi itafungua Google Play Store nikuonyeshe inapatikanaje. Play Store ndio inafunguka. Ukishafunguka Play Store, basi utaandika tu pale Google Translate. Yes, ile pale. Kwa hiyo kama huja install basi itakuletea kwenye sehemu ya kuinstall. Kama umesha install basi itakuletea sehemu ya update au sehemu ya uninstall. Mimi tayari nimesha install, basi nitaenda moja kwa moja kuonyesha jinsi ya kuitumia. Haya, nafungua Google Translate. Haya, imeshafunguka hapo. Kwa hiyo mimi nimeset hapa kama ni Kiingereza kwenda Kiswahili. Lakini hapo unaweza kama kuchagua Kiingereza kwenda lugha nyingine yoyote unayotaka kuitumia hapo. Unazoziona lugha hapo kwenye screen yako. Zote hizo ni lugha ambazo unaweza kutoka Kiingereza kwenda kwenye hiyo lugha au hiyo lugha kwenda Kiingereza. Kwa mfano mimi hapa Swahili nimedownload kabisa kwamba hata nikiwa offline, yani nikiwa sijawasha data, naweza nikapata maana ya maneno ya Kiingereza kwenda Kiswahili au Kiswahili kwenda Kiingereza. Basi twende tukaona jinsi ya kuitumia. Hapa nitaandika neno la Kiingereza labda this, nitaandika sentence kabisa, this time tomorrow. Basi inaniambia wakati huu kesho, wakati huu kesho. Labda nikaweza kaandika neno the sun. The sun inaambia jua. Labda niandike it is possible. Inaandikia inawezekana. Kwa ni wewe sasa kuamua kwamba utoke Kiingereza kwenda Kiswahili au Kiswahili kwenda Kiingereza kwa kuchagua hapa. Kwa mfano nikichagua hapa naweza kusema itoke Kiswahili kwenda Kiingereza. Kwa neno nikaandika neno la Kiswahili hapo mama, inaleta mother. Mjomba inaleta uncle na kadhalika. Basi tunaendelea, nisema nitakuonyesha na version ya kompyuta kwa hii program ya Google Translate. Kwa tufungue Gmail account yangu, kwa sababu yenyewe mpaka uwe na email ya kutoka Google. Basi ndivyo inafunguka ya email ile pale, naweka password. Basi kwenye email Google wana huduma mbalimbali ikiwemo Google Apps. Kwenye Google Apps pale chini kabisa hapo ndio kuna hiyo inaitwa Translate. Kwa kushabonyeza hapo inafunguka na inafanya kazi sasa kama vile ambavyo nilikuwa nakuonyesha kwa upande wa kutumia simu. Pale kuna Swahili, kuna English, kuna Spanish na lugha zingine mbalimbali. Go. Go inasema nenda. Come inasema kuja. Twende. Sasa twende huku nasema iende kwenye English. Twende kwenye Kiswahili, kwenye Kiingereza inasema go. Haya, this time tomorrow Swahili, wakati huu kesho. Kwa ni kwa namna moja au nyingine inasaidia, iwe kwenye kompyuta iwe kwenye simu. Okay, kwa njia ya kwanza ni kwa wale ambao wanakuwa na account. Kwa njia ya pili, hata kama una account Gmail, unaandika tu pale Google Translate.
Fungua basi tayari inafunguka. Kuna sehemu ya nachagua lugha pale, I want from English Swahili, English to Swahili. Kwa naandika pale this time, imeandika wakati huu, imeandika mama, father, imeandika baba. Kwa hiyo inatoa maana ya maneno mbalimbali. Hata kama ni sentensi nzima, naweza kaandika sentensi kama know your direction, jua mwelekeo wako, jua mwelekeo wako. Kwa hiyo ni program ambayo inasaidia kwa mtu ambaye anataka kufanya kazi ya uandishi, na kama hajui labda kutoka lugha hii kwenda lugha hii anafanyaje, basi tunatumia njia hiyo, unapata kabisa maana mbalimbali. Asante na karibu.